Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji nchini EWURA imetoa mafunzo ya masuala ya udhibiti wa nishati na maji kwa watu wasiosikia viziwi kutoka katika Taasisi ya Maendeleo ya Viziwi Tanzania iliyojumuisha mikoa sita ikiwa na jumla ya washiriki 60. Akifungua mafunzo hayo leo jijini Dodoma, mkuu wa wilaya ya Kondoa Dr. Hamisi Mkanachi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka amesema wanatarajia kutimiza azma ya serikali na kuongeza ajira kwa walemavu na watakuwa mabalozi bora wa EWURA.
Itasaidia sana kutimiza azma ya serikali kuwasaidia Watanzania kutambua haki na wajibu wao kwa jamii na kwa serikali yao. Na kwa kuwa hapa kuna mafundi umeme karibuni 30 nimearifiwa, basi tunategemea huduma bora zaidi kutoka kwenu na kuongezeka kwa ajira binafsi. Mkuu wa mkoa angependa kutoa shukrani zake za dhati kwa management ya EWURA kwa maana wao ndio waratibu wa jambo lenyewe, kukubali ombi lenu la kutoa mafunzo haya muhimu, kwani kwa kufanya hivyo wananchi wenye ulemavu wa kusikia watakuwa wanaelewa shughuli za EWURA na wale mafundi umeme wataweza kutimiza matakwa ya kisheria na kikanuni katika shughuli zao ili kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa chama cha taasisi ya walemavu viziwi Tanzania Kevin Nyema amesema kuwa kuna viziwi mafundi umeme lakini wanashindwa namna ya kupata leseni ya kufanya kazi, hivyo kupitia mafunzo hayo watapata uelewa.
Wapo baadhi ya viziwi ambao ni mafundi umeme majumbani, wapo hapa, lakini pia hatufahamu njia za kupata leseni, kwa sababu tunafahamu lazima wawe na leseni kwa ajili ya kutengeneza umeme majumbani, na ndio maana tukaamua kuomba mafunzo haya kupitia mkurugenzi mkuu pamoja na afisa ustawi. Wamekubali ombi langu la kuja kushiriki hapa, tunashukuru sana. Pili, wapo viziwi ambao hawafahamu umuhimu wa huduma za maji, mfano uharibifu wa mabomba ya maji, wizi na mambo mengineyo, viziwi hawafahamu, na ndio maana pia tukaomba mafunzo haya ili tuweze kupatiwa kama viziwi.
Naye meneja mawasiliano na uhusiano wa EWURA Titus Kaguo amesema wameamua kutoa mafunzo hayo kwa kundi hilo kwa lengo la kuwajengea uwezo kutokana na wao kuomba kupatiwa mafunzo.
Wadau wa taasisi hiyo viziwi wamekuwa hawana uelewa na shughuli zinazoendeshwa na EWURA, na akaomba kwamba tugharamikie kila kitu ili tutoe elimu kwao ili waelewe, na sisi tukamshauri mifumo ambayo inatakiwa kufanyika.
Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Elude Mwenda.